Kenya iko matatizo mengi. Vijana zaidi ya milioni 6 hawana kazi. Watu zaidi ya milioni 17 wako chini ya umaskini. Fikirieni hawa watu. Tusaidiane. Nikipatia moja pikipiki, wewe patia mwingine gari. Nikipatia mwingine mkokoteni, wewe kwenda nunulia mwingine kitu fulani. Wacha kulalamika. Sasa kulalamika throughout. Perennial complainers. Munalalamika mkishindwa, munalalamika mkiwa serikali, munalalamika mkiwa everywhere. Nyinyi ni mashujaa kweli wa malalamiko. Mimi nimeinuliwa na Mungu ili niweze kuinua watu wengine. Mimi nimeinuliwa na Mungu ili niweze kusaidia na kufanya kazi na kanisa, na mimi sirudi nyuma. Kwa hivyo kama mnalalamika, jipangeni vizuri, kwa sababu mtalalamika siku mingi. I am not about to stop and I am not about to go anywhere.
Jana nimeona aliyekuwa waziri mkuu akilalamika. Ni sawa akilalamika kwamba kwa nini naibu wa rais anaenda kanisa. Hiyo ni sawa kwa sababu yeye haendi, si ndio? Ni sawa akilalamika kwa nini naibu wa rais anatoa pesa kanisani kwa sababu yeye hatoi na anazo, si ndio? Hiyo ni sawa. Lakini nimeona analalamika kwa nini unapeana wheelbarrow, kwa nini unapeana tangi ya maji, kwa nini unapeana mkokoteni? Mimi nikajiuliza, kwa nini unapeana bodaboda? Mimi nikajiuliza, huyu jamaa anaishi dunia gani? Unajua, ukishazoea kutumia wananchi bila kujua shida zao, that is when you speak like that.